Tuna wajibu kama wazazi kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, lakini sio watoto pia, hawa akina mama. Huwa anasema siku zote, mama anapopata shilingi 200 au shilingi 100, jukumu lake la kwanza ambalo huwa anafikiria ni familia. Yaani akipata 500, 200, 300 atafikiria familia kwanza, kwamba hii 200 itanisaidia kupata hitaji gani kwa ajili ya familia yangu. Baba akipata shilingi 200, 300 atafikiria bombonya, kwamba leo hii linapatikana wapi bombonya tamu. Sawa jamani? Lakini huyu mama akijengewa uwezo kidogo wa kupata 200, 200, 300, baba utatoka huko hata usipoacha 200 pale nyumbani utakula. Utakuta mama kaandaa kwa ajili ya kwako. Utafika pale utakula, utafurahi. Lakini wewe hata ukiwa na shilingi 10,000 mfukoni mwako utafikiria ni wapi kumechangamka leo niende nikapate bombonya. Wapi leo kuna mziki mzuri. Ile 10,000 yote itaenda kuisha kule. Hata mboga ukumbuki kubeba. Mama hata akienda kunywa atatenga fedha yake au atanunua mboga kabisa, anakunywa huko ameweka mboga pembeni. Anajua hii mboga kuna watoto kule hawana chakula, anatakiwa wale. Kwa hiyo atakunywa, lakini mwisho wa siku akishamaliza kunywa atabeba mboga yake atawapelekea watoto wakale. Lakini baba ile 10,000 yote itaisha, hajaacha chochote nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatengeneza mazingira magumu. Kwa nini tusiwajengee uwezo hawa akina mama wa kumiliki uchumi wa familia? Wakishika uchumi wa familia wamekushikilia na baba. Huna utakula, huna mtoto ataenda shule, huna atapata huduma tofauti tofauti huyu mtoto. Lakini tofauti na sisi wakina baba, tukipata zikiwepo mfukoni, na wakati mwingine tunachukua mpaka hazina ya chakula cha ndani, chakula ambacho tunafikiria kitawasaidia familia, tunakitoa ndani, tunafikiria tukauze wapi tupate bombonya, tupate fedha ya bombonya. Na wakati mwingine tunawekeza kabisa mahindi yetu, hazina yetu ya chakula. Tumevuna, tunafika sehemu kwa sababu tumekaukiwa, unapeleka gunia pale, bwana leo sina hela, shika hili gunia, nipe mimi bombonya niendelee kutumia. Watoto huko wanakufa njaa ndani. Lakini huyu mama akishikilia atahakikisha kwamba mtoto anakula, baba umerudi, hujaacha hela ya matumizi, hujaacha hela ya mboga, utakuta pana sahani yako pale ya chakula. Sasa tuwajengee mazingira rafiki ya kina mama ya kumiliki uchumi, manake tutaishi kwa amani, hatutapata misukosuko. Hebu tuwape ufunguo wa store zetu za mahindi. Sisi akina baba ndo tuombe, mame, leo hii nahitaji kadebe kamoja. Muombe kibali yeye akupe, babe kanini tena? Unaona kabisa limebaki debe moja mwezi wa 5 huu. Tutatoboa kweli mwezi wa 10, mwezi wa kwanza. Wewe unataka debe moja ukalime. Lakini ukimpa ufunguo wa store afunge kwenye store ya chakula pale mama, huo mwaka mzima mtaishi na watoto watakula, watapata mahitaji yao, na wewe hutahangaika kwenye utafutaji wako. Kwa hiyo tuwaamini wake zetu, tuwape nguvu ya kumiliki mali. Wakimiliki wao, familia zetu zina amani. Lakini ukisema nitamiliki mimi baba, ujue hii familia inaweza kahangaika, kwa sababu matumizi yetu hatufikiri familia kwanza. Sisi tunafikiria ni vitu gani ambavyo vinatupa furaha sisi binafsi kama akina baba. Lakini akina mama wanafikiria ni vitu gani ambavyo nikivifanya kwa familia vitaacha familia istawi katika namna iliyo bora. Kwa hiyo nipende kutoa rai ya mwisho kabisa kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tunalinda uhai wa kila mmoja wetu. Tusitende vitendo vya kikatili kwa ajili yao, maana wote tulizaliwa huru, tuna fursa ya kukua. Migogoro katika familia ipo, migogoro katika ndoa ipo, lakini namna nzuri sio kushika fimbo kutatua mgogoro. Huo mgogoro huwa hauishi kwa fimbo. Mgogoro ni kukaa pamoja. Kuna vyombo ambavyo vikiwakutanisha nyie pamoja vinaweza vikatatua ule mgogoro wenu. Mkikaa pamoja mtatatua mgogoro. Lakini pia kama mnavyojua, adhabu ya kitendo cha kubaka ni miaka 30.
Wewe baba au kijana utakayemuoa binti chini ya miaka 18, ujue adhabu yake pindi utakapokutana na hiyo hatia ni kifungo cha miaka 30. Sasa kwa nini ufikie kifungo cha miaka 30 au uingie kwenye msukosuko kwa jambo ambalo unaweza kuliepuka?
Kitu kilichokuwa kina kisiri ndoa za utotoni, mimba za utotoni, lakini vipigo kwa kina mama, na kingine sana wakina mama kulisiwa wanapokuwa wamefariki waume zao.
Kipindi kile cha nyuma ukatili wa kijinsia ulikuwa mkubwa sana na wanawake wengi tulikuwa hatujitambui, lakini kwa saa hizi wanawake wengi wameanza kujitambua. Hata kama amepata shida, anakitambua kituo cha taarifa na maarifa, anapeleka hoja na baadaye anapelekwa kwenye sehemu husika ya kuweza kupata msaada zaidi.
Ndio maana, ndio maana,
Ndio maana tuko hapa,
ndio maana, ndio maana,
ndio